Hapa.
Anza majina yako alafu uendelee.
Kwa majina anaitwa Dominic Miguna, mimi ni katibu mkuu wa Welfare Tenants Welfare Association. Shida ambayo tuko nayo hapa, tunaomba rais wetu President Ruto aelewe kwamba hatupingi mradi, ila wasiwasi wetu hapa ni kwamba huu mradi, is it following the due process? Because number one, the issue we have here on ground ni kwamba hizi nyumba zinajengwa ni za kuendelea kulipa rent ama tunapewa nyumba ya kununua. Ya pili, hii estate mnavyoiangalia hawajafanya environmental impact assessment. If that was to be done, then the proximity of this estate vis-a-vis the oil farms here does not allow these people to congest this area. We've had previously several fire incidents and we request that proper mitigation should be taken care of. That is why you are seeing these spaces, these are fire assembly points. Number two, as we are here, we are long tenants in this estate. Oh, sisi ni wakaaji wa hapa kwa kipindi kirefu. Hakuna wakati National Housing wametuengage katika mazungumzo yoyote. Tunalilia, hiyo ndio kitu tunalilia kwanza, na kama tunaweza kukaa chini na tuongee, bila shaka tutapata uwiano na tutaelewana. Tunaomba wakubwa wa National Housing waweze kutuandalia mkutano ili tuweze ku air out our grievances. That is what we are crying basically. Unless that is done, then hatujui ni mradi gani wanafanya. Hatujui kama hapa wanajenga mortuary. Nobody has seen what they are doing. Yeah, we have not seen the document. Myself, I don't know who is the contractor. Sijajua mjenzi ni nani. Tunaambiwa ni Mchina. Mchina hawezi kuwa ni contractor. Lazima contractor kuwe ni mtu anajulikana. So tumeona kwamba saa hii watu wanapora mashamba wakitumia jina affordable. Ya utapata mtu ametwika bango affordable, anaenda na shamba lako. Je, tuwauliza hivi vile inavyoenda ni haki? Hakuna kibao hapa inaonyesha who is the contractor, who is the proponent, yeah? Where is the site office? We don't have site office. Hatuna mahali pa kuulizia maswali kama tuna tatizo. Leo hivi tulizuiliwa hata mlangoni, hatuwezi ingia. Tumeforce ourselves into the places we are staying in. In this estate, it should be known that National Housing attempted to grab land of schools inside here. Na Mheshimiwa Mwinyi alijaribu sana akatusaidia. Tunasema hivi, kuna vitengo tatu ya serikali. There is a petition in parliament, that is one of arm of the government. There is judiciary, we have also a petition there. And there is a president decree. We need these things to be harmonized. Na harmonization ni kwamba tukae chini, tusemezane, tuelewane kwamba hii nyumba mimi nikilipa 75, je, nikiingizwa kwa hii nyumba nitalipa how much? That is all what I can say. Thank you.
Sasa nyumba ngapi zimevunjwa sasa hivi?
Wamevunja nyumba 10 so far na zingine tayari wametoa asbestos kama vile mnavyoona. Na kuna suala ambalo pia inatusumbua. Huyu contractor, we have got 3 projects here. Project number 1 is asbestos removal. Project number 1 ni kuondoa haya asbestos ambazo ni cancerous material. Project number 2 ni demolition. Project number 3 ni ujenzi. Hapa kwa kutoa asbestos hatuna shida, hata tunataka tuondolewe hizi ambazo sisi ambao bado tunakaa, maanake inadhuru afya yao. Ya pili, demolition, tunataka kuona hizo permits, mitigation on how vile watafanya nini, sisi tutanufaika na huu mradi. Alafu hiyo construction pia tujue ni vipi itaendelezwa, nyumba zinajengwa za rumu ngapi? Kama uko 3 bedroom utaingia kwa 3 bedroom au unaingia kwa 1 bedroom, na ni mortgage ama tunazidi kulipa rent. Na it is not possible kwamba mtu mmoja anaweza kwamba amepata kandarasi hizo tatu, kutoa asbestos, kubomoa na tena uje ujenge. Haiwezekani, tunavyojua vile kandarasi inavyopeana. Asanteni kwa haya machache.
Asante sana. Kwisha. Kwisha.
Ofisi ya Mheshimiwa Mwinyi.